Bane, tuna show our fashion, tuna show vile ambavyo Mungu ametubariki. Niko katika chuo kikuu cha Mzumbe hapa. Oya, kama kawa.
Kama kawaida maniga.
Bana, fashion mmeiona lakini unyama.
Unyama kabisa.
Mimi hatari.
Wewe noma, wewe balaa.
Mimi hatari. Tupige tena. Oya. Show me your fashion. Acheni hizo vitu vyangu hivi. Unaitwa nani mzee?
Mimi by the name naitwa Nasira, jina langu la kisanaa wanapenda kuniita Jazi.
Jazi.
Yeah.
Jazi Bendi. Huyu hapa huyu kamanda, kama kawa.
Kama kawaida.
Nani unaitwa?
Wananiita Penta wi, Penta wa ya Penta.
Ya Penta.
Yeah.
Okay, bana sikiliza nikwambie kitu. Jina lenu kwa pamoja?
Sisi tunaitwa Mzumbe International Dancers.
Mzumbe International Dancer. Bana niko na Mzumbe International Dancers. Walikuwa wawili na mimi nimejoin tumekuwa watatu, si ndio?
Yeah.
Nani anawa inspire kwanza?
Kama kawaida.
To inspire ni ambao wanatusimamia issue zetu.
Kuinspire kwanza kwenye kudance. Yaani ukimwangalia unasema nataka kuwa kama yule.
Kwenye kudance. Mimi kusema ukweli wapo wengi. Wapo wengi kwa hapa TZ. Na yani tuseme napenda kuinspire kama nani tuseme. Wapo wengi.
Yaani wote hawa.
Yaani wapo wengi nikisema sasa nianze kutuliza kichwa sasa.
Wote. Taja wawili basi.
Wawili. Wawili kuna Papis K. The way anavyocheza nakubali sana kwa sababu anacheza kama hivyo na wenyewe anaelewa. Alafu mwingine
Mungu tumalize. Ameshindwa kumtaja. Hawako wengi, anaogopa balaa. Wewe hujanitaja. Wewe nani anakuinspire?
Anko Chino Wanaman pamoja na Papi SK.
Chino. Ndio anakuinspire sana.
Vibaya ndio.
Da, kudadadeki walai. Hivyo unawezaje ku maintain kucheza na kusoma brother?
Kila kitu ni timetable kwa sababu ukipangilia vitu vyako kila kitu kinakaa kwa wakati. Siku katikati ya wiki hivi ni siku za masomo kwa sababu tunavyojua Mzumbe yenyewe kidogo inabidi uwe serious.
Lazima uwe serious.
Ifika Jumamosi weekend hivi ni muda wa mazoezi pamoja na kushoot. Yeah.
Unasoma kozi gani?
Nasoma uhasibu na fedha.
Uhasibu na fedha na kurukaruka jamani. Wewe baba vipi?
Ni noma.
Wewe baba. Unarukaruka hapa unacheza na unataka uwe mhasibu. Unataka uruke na fedha za watu.
Kila kitu ni ratiba mjomba.
Kila kitu ni ratiba. Unaamini utakuja kuwa moja kati ya madansa wasomi?
Ndio dansa msomi ambao nita-inspire vijana wengi. Ukiachana tu na elimu pia kuna nafasi ambazo unaweza ukafanya ambazo zikakuingizia kipato ambapo ni kipaji. Kupitia kucheza na una connect pia na usomi, tunafika pale tunapotaka kufika ya.
Nije kwa huko kabla tujamaliza na swali moja la mwisho. Unawezaje ku maintain hapa kusoma na kucheza, kudance?
Yaani ukiweka tu ratiba fresh una maintain vizuri kwa sababu kuna muda ambayo utaingia vipindi na kuna muda ambao utakuwa free out of vipindi. Kwa hiyo ile inakuwa una maintain fresh tu. Kwenye weekend labda una maintain, una balance muda. Unajua weekend hii nafanya hichi, weekend hii nafanya hichi. Ikifika siku ya za Jumatatu hadi Jumanne vipindi vinaendelea kama kawaida. Kwa mambo yanaendelea.
Bwana sikiliza, nataka nikuulize swali mwanangu. Kuna vijana wengi ambao wanasema mimi sisomi, nataka niendelezeshe kipaji. Lakini wewe unaendelezesha kipaji huku unasoma. Una neno gani la kuambia?
Kwa ushauri, kila kitu kinaenda katika mazingira ya elimu. Hata ukiangalia unaweza ukawa unazingatia kipaji alafu hujasoma, lakini ukakwama sehemu za kiofisi na sehemu ambazo unataka intelijensia ya akili, ukashindwa kutokana na kwamba hukupata elimu. Kwa hiyo cha ushauri, elimu ni kitu muhimu sana katika misingi ya vipaji vyetu, kwa sababu vyote vinaenda kwa pamoja. Yeah.
Nipe msala mmoja ambao ushakukumba kutokana na kipaji chako kwenye masomo.
Ndio. Kwenye masomo ilikuwa ni event moja hivi ilikuwa inakaribia, ambapo inakaribia na kipindi cha mitihani. Nikaonekana katika hiyo event. Event ikapostiwa na peji ya sehemu husika. Mzazi hakupenda. Mzazi kidogo hakupenda na ilinisababisha matatizo, alimanusura nipate sap, lakini Mungu sio Asumani, nikaweza kufaulu somo hilo.
Bwana.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi cha mitihani wewe ukaenda kwenye matamasha.
Yeah, ndio.
Unawezaje sasa ku maintain baada ya hapo, uliwezaje ku maintain?
Kumaintain ili uweze kuwashawishi wazazi na pia ufanye vizuri, inabidi utenge muda wako vizuri, upige kipindi, usome vizuri, huku unazingatia kitu ambacho kinakusaidia wewe kama mwanakipaji, ambacho ni mazoezi pamoja na kipaji changu kizingatia binafsi. Yeah.
Show me your fashion. Blaza, usinionyeshe your fashion.
Naam.
Nachotaka kwako ni kwamba nipe msala mmoja tu ambao ushakukumbana nao kutokana na kipaji chako hapa chuo.
Mimi msala wangu nilizinguaga tu.
Ulisapu.
Sema usiogope.
Kuna mambo
Au tuseme tu kwa sauti. Ulisapa. Tunong'onezane tu ulisapa.
Nilizingua tu. Sema ndo hivyo tunajimake ni mambo yanakaa sawa tu. Kwa sababu hiyo changamoto inatokea.
Alafu kusapu sio mwisho wa dunia.
Sio kila mtu kila kitu anajua. Unaweza kuanguka.
Alafu mwanaume huwezi kumaliza tu chuo bila kusapu. Mwanaume unaachaje unakosaje sapu? Lazima si ndio?
Kila mtu hivyo ni.
Mwanaume lazima unasomaje tu kilaini tu mpaka mwaka wa kwanza mpaka unamaliza. Lazima upate changamoto, kula ada nini.
Kweli. Kwa hiyo changamoto. Sahihi.
Nichanganye. Oya, show me your fashion. Your fashion. Show me.